Nami niungane na wengine kumshukuru Mungu tujalia kukutana kama tulivyopanga leo kwa ajili ya kupokea ripoti kamili ya kikosi kazi. Pili nishukuru kazi iliyofanywa na kikosi kazi mpaka sasa hivi. Ni kazi kubwa kubwa sana. Na hii kazi sasa inahalalisha uwepo wenu. Manake kule nyuma nilijua mnakwenda kwa kufanya kitu kimoja halafu mlete, lakini mlivyofanya ufafanuzi, mambo ni mengi. Lakini mshukuru pia mwenyekiti kwa uwasilishaji mzuri wa taarifa hii. Nashukuru sana. Ndugu zangu, muundo wa kikosi kazi, wakati mnatambulishwa nilikuwa naangalia, naangalia, naangalia. Nikasema tulichemsha kichwa wakati wa kutengeneza hichi kikosi kazi, kwamba watu wametoka kwenye sekta na nyanja tofauti. Kuna watu wa vyama vya siasa humo ndani, lakini kuna watu wametoka taasisi za kiraia kina Ave Maria, kuna watu waliotoka taasisi za kidini, kuna waliotoka vyombo vya ulinzi na usalama, kuna waliotoka wapi nimewaacha, makundi maalum, kuna academicians, walimu, maprofesa wako humo ndani. So kuna mchanganyiko. Na kwa mimi nasema hiki kikosi kazi kimechukua kila eneo la sekta zetu tunazofanya kazi humu ndani. Pengine jinsi mtakavyoendelea na kufanya hizo kazi, wengine huko watachomoka waseme sisi hatumo humo, mchango wetu bado hauja. Kwa hiyo tunaweza tukaongeza watu, na kwa sababu kazi mbele yetu ni kubwa bado kama mlivyoleta ufafanuzi. Kwa hiyo niseme kikosi kazi hiki, madhumuni ya kukiunda hivi ni kama utangulizi wa ripoti yenu ulivyoonyesha, kwenda kuchambua, kuyabaini na kuyachambua yale yote ambayo hayatuletei siasa zenye tija ndani ya nchi yetu, yale yote ambayo yanakwaza demokrasia ndani ya nchi yetu, yale yote ambayo yanafanya siasa zetu nchini zionekane kwamba ni chuki, na tunatokaje huko tunakwenda kwenye laini ambayo iliyonyooka. Kama mfano wetu kule Zanzibar tulivyo, tulianza hivi chokochoko ndogo ndogo, ukakua ugomvi, ukakua malumbano yakakua, lakini tukafika pahali tukasema kwa nini? Kwa nini tuende hivi? Sisi wote Wazanzibari, wote wa visiwa hivi, kwa nini tuende hivi? Tukakaa tukazungumza, mambo yakanyooka, sasa hivi tunakwenda vizuri. Kwa hiyo kazi sasa iliyo mbele yenu kama zilivyosemwa hapa ni nyingi mno. Ukikaa ukiziangalia hivi ni nyingi mno, na vizuri kwamba mmezipanga vizuri, za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Kwa kikosi kazi kimejihalalishia kuwa na kazi karibu miaka 9 yote iliyobaki na mimi hapa. Na huku kunaitwa ndio nini, kujiajiri wenyewe. Lakini kama nilivyosema, lengo letu ni kuwa na siasa zenye tija. Haya, yameelezwa mambo mengi na mwenyekiti. Yameelezwa mambo ya kanuni za mikutano ya hadhara, ambao ndio jambo la muda wetu mfupi tuliloli identify, na waziri yuko hapa, TLS wako hapa, ZLS wako hapa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba hii kazi mlishaianza, inaendelea vyema, na si muda mrefu mtatuwasilishia draft ya kanuni ili ziende kwenye channel zinazohusika na ziweze kupitishwa ili demokrasia ichukue mkondo wake. Lakini si tu kanuni ya kusema sasa tuanze, lakini anayekiuka kanuni afanyweje pia yaende huko. Kwa hiyo hilo tunategemea muda mrefu. Halafu jingine ni swala zima la code of conduct za vyama vya siasa, yale ethics za vyama vya siasa. Ni kweli kwamba tuna vyama vya siasa vingine vile vikubwa vikubwa vina codes zao vimejiwekea, vidogo wana codes zao wamejiwekea, lakini nadhani kungekuwa kuna general codes of conduct kwa vyama vya siasa vyote vikafata haya kitaifa, alafu kuna zile ndogo ndogo za wenyewe huko ndani wakajiwekea wenyewe. Kwa Kwa hiyo ni kweli kuna haja ya kuwa na codes of conduct za vyama vya siasa, na hakika msajili anazo, lakini kama mnazihisi haziko na mashiko au nani yake mshiko wake mdogo, basi mkae na msajili wa vyama vya siasa. Mna wanasheria wazuri sana ndani ya task force hii. Mkae na vyama vya siasa muzitizame na muone mtakavyoweza kuziboresha.